Hapa kwa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi, kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah.
Mimi ni majority leader.
Nataka kwanza niongee mambo internal hapo. Sitaki ionekane kama kuu imefanyika. Tulifanya uchaguzi, mwingine akaingia speaker, mwingine akaingia kama speaker, mwingine akaingia kama speaker.
Mimi ndio head of protocol.
Na kusema kweli, orientation yake bado hakuwa ameshika sana, ikakuwa inaleta gaps katika administration. Lakini katika hiyo ofisi ya speaker, traditions na Bunge la Wananchi inaikubali creation of speakers panel. Hata huko ile bunge kubwa hata hizi zingine iko na speakers panel. Kwa hiyo speakers panel, there is nothing wrong with my brother Agai being part of hiyo speakers panel.
Tumia wisdom.
Na kama hao watu hawako waendeleze kazi vile anaendelea.
Tumia wisdom.
What are you saying?
So
Umetumia wisdom kwa kwetu. What are you saying?
listen to me, listen to me. Listen, listen. So, see Mr. Guy's presence here as part of the speakers panel. No, nobody should get worried or insecure.
Hiyo iliisha jana.
Now, if for some reason the speakers panel wenye wanaendesha have acquired a life of their own, pia ataendelea tu, lakini pia ajaribu kupatia hii kijana ingine oriente.
The house has
Apatie order, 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 order.
Tulishakataa.
Jana.
Hiyo maneno tulishamaliza
For the record, for the record,
Na hiyo maneno iliisha
Ochieng.
for the record, for the record,
jana bwana.
Not for the record.
for the record, for the record.
Which record?
Haya. Haya, wacha nirudi kwa mambo ya mambo yangu, mambo yangu.
Rudi kwa mambo yako huko hapana.
Jana.
Order, my brother. Nataka nikianza
Ochieng.
William Ruto, hata kama unasema ile mambo mnasema, mgala muue na haki mu.
Mpe.
Tukitaka kwanza William Ruto sasa amefanya mnaongea juu ya Singapore. Give him credit for everybody is now discussing say both critics na proponents.
Singapore.
Hii watu wengine wenye wanasimama na yeye, viewpoint yao ni mambo ya kijiji. Mwingine anaongelea Wamunyoro, mlima. Huyu mwingine naye unasikia ati hata gate yake bado haijaona mara. So the difference between William Ruto na hao wapinzani wake is very clear. To be a leader, lazima you have vision. Minimum. To be a leader, hata ndoto lazima ukuwe nayo na dream. Hao wapinzani wetu, wapinzani wa William Ruto, hata ndoto hawana. Hata ndoto hawana. Ndoto yao ni gani? Umesikia ndoto yao? Ndoto ya William Ruto inaenda Singapore. Yao umesikia iko wapi? Hata ndoto hawana. William Ruto hakuna ndoto, hakuna vision, hakuna maono, hakuna program, hakuna roadmap.
Maono. Kwa miaka 3.
Hakuna roadmap, hakuna agenda. Kwa hivyo akisema hao watu hakuna kitu, they are leaderless, they are visionless, they are dreamless, they are ndotoless, kila kitu ni less, less. Sasa the choice is clear.
They are partyless.
Uamue. Ndio hiyo hata base, kila kitu ni less yao. Hakuna kitu yao iko more less. Sasa 2027 and going forward, tuko na barabara mbili mnafuata. Muamue. Muingie hao watu wa less, ndoto less, vision less, plan less, ama muingie hii ingine, safari ya Singapore.
Singapore.
Na saa yetu iko.
Safari ya unajua hii ni platform, lazima nijaribu communicate na sio kudunisha mtu, lazima nijaribu communicate ndio kila mtu aelewe hii mambo ya William Ruto. Kwa hii vision ya William Ruto, a man with a vision.
Twende Singapore.
Singapore, mimi ni student of history. Tumekuwa tunaambiwa mambo ya Singapore na Malaysia. Ile ilifanya Singapore ifike mahali imefika, kwa sababu 1970 tulikuwa nao level au na South Korea, Malaysia na ile ilifanya Singapore ikatuache, kwa sababu hata tukianza mbio saa hii mwingine atafika mbele. Hizi vidole hazitoshani. Tunaweza pewa 100,000, speaker pewa 100,000, nipewe 100,000, huyu apewe elfu. Baada ya siku 3 mwingine atakula yake na Njeri, mwingine atanunua boda boda, mwingine pia ataporwa hapo nje. Sasa sababu ya Singapore kuwa mali imekuwa, Singapore imeinvest kwa infrastructure. Port za Singapore ilifungua hiyo country, commerce zikaendelea. So when William Ruto anasema Kenya inataka kuwa, anajua nini anafaa, ndio kwa maana anasema anataka kuinvest kwa infrastructure. Eh? Ana invest, si ati anataka, already ana invest. Ana invest kwa infrastructure. Watu wetu wenye wako Mau Rironi, watu wa Western, barabara inapanuliwa, hata ndio tuzuia ajali kama hii imepata ndugu wetu Mheshimiwa Jiro. Hizi ajali ile inaua watu Tharaka Nithi.
Barabara ndio ilikuwa ndogo.
William Ruto ameweka budget, si ati ameweka budget ya kupanua watu wasikufe huko. Hiyo yote ni investment in infrastructure. Eh? There's nothing wrong with being ambitious.
Ochieng umeuza.
You cannot criminalize ambition. So we have a very ambitious in the name of William Ruto.
President.
Very ambitious mtu wako na vi. Si watu wengine hata ndoto hawana yao. Ndoto. You cannot even tell Rigathi Gachagua to just sell a dream. Si hata kwa yeye ati Kenya, in the eyes of Rigathi Gachagua, map yake ya Kenya ni Kiambu, Laikipia, hata hajui geography ya Kenya. Sasa atajuaje mambo ya Singapore?
Mwisho ni Githurai.
So the choice is clear. My position has always been there is no alternative to William Ruto. For the last, na sasa hata nyinyi naathirika. Walikuwa nauza porojo ati William Ruto akuja na kazi na kai when his programs were at the level of conception na planning. Sasa tumeshatoka kwa conception, planning, sasa zinakuwa implement and zinakaribia. Sasa ukiangalia kama ni barabara hata ya huko unasikia imefika 80% inafika na kila mtu anaona kazi ya William Ruto. Manyumba iko Kenya mzima, manyumba iko, huwezi sema manyumba. Sasa manyumba iko Kenya mzima William Ruto. Manyumba iko Kenya mzima. For the record, manyumba iko Kenya mzima. Yeah, my brother is telling me I try to convert. Tungeongea mingi. Tungeongea mingi na tutaongea mingi. Sasa tunataka January tunaanza Christmas, tunaenda na siku tu tukimaliza speak. Safari kampeni ya 2027 tunaanza January. Sisi na wapinzani wetu wenye wako visionless. Mnataka sasa muone tofauti ya William Ruto na Kalonzo Musyoka. Tofauti ya William Ruto sijui na nani na Sasa mwambie aweke hata lam kwa geti yake kama si.
Kalonzo sio mwizi bwana.
Wewe changie yeye aweke lam kwa geti yake. Changie yeye aweke lam kwa geti yake. William Ruto's re-election is very much on course. Kalonzo tutamaliza naye mapema sana. Saa 2 hata saa 2, saa 12 1:30. Asante William Ruto tano.